Niwaambie maneno machache tu ndugu zangu, kama alivyosema CEO na kama alivyosema Fredi, huu ni mkataba mkubwa zaidi kuwahi kufanyika katika ukanda, wamesema wa Afrika Mashariki, ni ukanda wa Afrika Mashariki na ya Kati. Nchi 13 zilizo katika ukanda huu wa CECAFA haijawahi kutokea mkataba wa jezi wa klabu yoyote ile katika nchi hizi 13 kufikia value ya 2 billion T shillings. Haijawahi. Unaweza ukachukulia kitu kidogo, unaweza ukadhihaki, unaweza ukasema maneno, lakini Simba iko katika next level. Kutoka 100 million mpaka 2 billion sio kitu cha mchezo. Tumefika hapo baada ya kutengeneza brand, lakini pia tumetengeneza matokeo uwanjani, tumewapa furaha wana Simba, na ndio maana kina Fredi wanakuja kwetu. Fredi, nikuhakikishie kitu kimoja, unakuja kwenye sehemu sahihi, unakuja kufanya kazi kwenye management iliyo na umoja na uwezo. Barbara ni mtu wa matokeo. Unajua kuna mtu anazaliwa anafanya kazi lakini hataki results. Huyu ni mtu wa matokeo, anataka kuona matokeo ya kile anachokifanya. Management nzima itakupa ushirikiano, bodi itakupa ushirikiano, wanachama na washabiki wote. Tayari Fredi una jina, lakini nataka kukwambia kitu kimoja leo. Ukitoka hapa, kaangalie mitandao ya kijamii. Angalia Fredi Vunjabei kabla ya saa 6 mchana, followers wako, kaangalie likes unazopata na milele hiyo mpaka Simba uondoke mwenyewe. Yaani wewe ushakuwa beyond. Yaani wana Simba hapa ulipo ukiweka tu jina lako Fredi Vunjabei 500,000 anaingia kwa dakika moja. Sisi ndo tunaongoza kwenye social media. Sisi ndio brand kubwa kupita brand yoyote Tanzania. Kwa hiyo nakuhakikishia kwanza, licha kwamba utakuza biashara yako, lakini nawe mwenyewe jina lako litakuwa, kampuni yako itakuwa, utaongeza wigo wa biashara kuliko unavyofikiria. Hii Simba haikusudii kufika hapa, inakwenda next, next, next and next and next, next level. Kwa hiyo wewe tushike na sisi tukushike. Bahati nzuri unaenda kufanya kazi na watu ambao wana ushawishi katika jamii, wanaweza kushawishi watu, wanaweza. Kwa hiyo tutakuunga mkono, na mimi kwa sababu ya masharti yangu ya kimkataba na Simba, I'll support you fully, wala usijali. Utakapouza wewe manake imefanikiwa Simba. Kwa hiyo na social media zetu vijana wapo hapa, tutakusupport, utapata kila aina ya msaada. Kikubwa usiwasahau na kina dada. Unaona warembo hawa, dada Asha akawataja kina mama habari ya kanga na vitenge. Siku hizi nimeona club za Ulaya wanatengeneza vitop vidude dude hivi vya kike vya Simba, vinauza sana.
Watuletee madera.
Yani madera yapo kila, lakini usisahau nao.
Madera tuyataki.
Lakini pia usisahau mataulo. Yani usisahau mataulo. Lakini kubwa ningekuomba kakaangu, brother, watu wa Simba wana tatizo moja, sisemi si niite tatizo, wana uchangamoto fulani, hupenda kitu cha, yani sisi watu wa mpira, sio watu wa Simba, jambo letu tunatakiwa hapo kwa hapo. Kwa hiyo unaweza ukajikuta wewe jezi umeziweka leo, uko na mbona sokoni haziendi, kumbe wana kitu chao wanakisubiri. Lisikupe pressure kabisa. Yani kwamba umeweka jezi pisi 10,000 alafu wiki moja hazijauzwa, basi ndani ya hiyo siku ya 8 zinauzwa pisi 9,000. Wana kitu chao wanakingoja. Nitakuibia siri kitu gani. Lakini la mwisho ningeiomba serikali, kauli ya rais wetu wa awamu ya 6 amesema tuwape fursa wawekezaji, na maana yake ni kwamba wawekezaji hao wawe wa ndani na wa nje. Huyu kijana, wengine hapa bilioni 2 hatuzijui zinafananaje, wengi wetu hapa. Kuweka bilioni 2 Alafu baadaye mradi huu ushindwe kwenda, ni kuwavunja nguvu hawa. Ametoa rai hapa juu ya hizo makampuni ya Kagwa, hebu tumuunge mkono. Haiwezekani tukawa tunahangaika na jezi feki kila mahali. Tunaenda mikoani ugombane na wauza jezi feki. Lazima serikali iwe na pa kuanzia. Sisi Simba tutamuunga mkono, lakini serikali ndio yenye vyombo, ndio yenye mamlaka. Kwa hiyo tunakuomba serikali, tunamuomba rais wetu, tunaomba Wizara ya Viwanda, tunaomba Wizara ya Uwekezaji wamsaidie mwekezaji wetu kijana Fredi. La mwisho niwashukuru sana wanahabari, niwaambie mengine punguzeni kidogo tu, mweke mchele. Hili tunahitaji sapoti yenu. Hakuna klabu iliyowahi kuja mahali ikasema tunaweka bilioni 1 kwa ajili ya jezi, haipo. Wengine jezi zinauzwa tu hivi hivi, unaziona tu zipo. Sisi tumeweka hela, lakini imetajwa thamani. Isemeni, mkiisema nyinyi vilabu vingine vitaiga. Transparency hiyo brother, 1 billion T shillings. Manake unazungumzia ni kama mikataba vile tuliokuwa nao wa SportPesa hivi, sio mkataba mdogo. Per year 1 billion. Isemeni, irudieni, sio mnakosoa tu mnasema Morrison kafanya hiki, Morrison kafanya hiki. Na haya makubwa yasemeni, mkae kwenye redio asubuhi mseme jambo hili ni kubwa, lina manufaa kwa mpira na nyinyi lina manufaa. Hebu angalieni historia leo. Leo mmehangaika waandishi toka jana wananipigia simu, kesho kuna nini, kesho kuna nini. Utaratibu wetu Simba katika mambo makubwa hatuvujishi siri, hatuvujishi hata ufanye nini. Yaani hiyo ndo uone aina ya management iliyopo Simba chini ya CEO. Hata ufanye nini.
Sisi wale wa jando. Wale wa jando watoe siri ya jando.
Ndio. Kwa hiyo muelewe kwamba Simba inakwenda katika level kubwa. Tuungeni mkono katika jambo la haki. Nawashukuru na nyinyi warembo. Inshallah nitawalika Ramadhani. Ndio kufuturu.